Yep, what's up, what's up, what's up bwana, final leo ngoma ya ALIKIBA na BIEN, au niseme ngoma ya BIEN na ALIKIBA ya final imetolewa leo au imeachiwa leo majira ya saa 3 asubuhi. Ni wimbo ambao watu wengi walikuwa wanausubiri sana kwa sababu walishawahi kutease wakasema wanakuja na ngoma ambayo wameshirikiana na wakaweka picha ya bendera ya Tanzania na bendera ya Kenya, then wakaweka moja moja, then wakatumia video ya Taifa Stars na Harambee Stars, ile game ya AFCON ya Misri, wakaiweka pale kama Tanzania wamefunga goli, Kenya wakasawazisha, then ikawa 1-1. Umeelewa? Ndio wakatumia neno finali. Ushaelewa? Na hata mashairi yake unavyoimba, unavyosikia wanaimba ni kama finali, anakwambia bili atalipa Ali finali. Yaani unaelewa, yanahusiana na masuala ya finali. Mimi nizungumze jambo moja kuhusiana na hii ngoma ya ALIKIBA na BIEN. ALIKIBA na BIEN sio wasanii sasa hivi kuanza kupima uandishi wao. Umeelewa? Yaani siwezi kuja kukaa hapa leo napima eti nataka kupima uandishi wa BIEN, nataka kupima uandishi wa ALIKIBA. Yaani wasanii ambao kwenye hiyo level wameshavuka. Wao sasa hivi wanachocheza, wanacheza na vitu viwili au kama sio vitatu, viwili. Ya kwanza labda beat, lakini haswa wanacheza na issue ya melody, wanacheza na issue ya timing, kwamba wimbo huu muda gani mzuri tuweze kuuachia. But kwenye swala la uandishi, no doubt, ALIKIBA na BIEN ni wasanii ambao wana experience, ni masenior kwenye muziki. Wao ndio wanalisoma soko linataka nini kwa wakati gani. Unaelewa vizuri? So ALIKIBA anajua kabisa soko linataka aina fulani ya muziki, BIEN anajua tunataka aina fulani ya muziki soko linataka, na ndio maana wakiingia studio wanaandika muziki ambao utaendana na dunia ya muda ule. Kwa mfano sasa hivi kwenye wimbo wao ni Mahadhi ya Kompa. Kompa ni saundi ambayo inauza kote duniani. Kompa ni sound ya kimuziki ambayo duniani kote inauza. Na mimi kwenye swala la language huwa nakuja mwishoni kwamba lugha, but tunaangalia sound, tunaangalia melody, tunaangalia beats, na kama itawezekana tunaangalia na dance challenge. Then mwishoni kabisa tunaangalia uandishi. Kwa nini nasema hivyo? Uandishi, I mean, lugha sasa hivi duniani sio kitu ambacho kinamatter sana, na ndio maana Tanzania ana uwezo wa kutrend Scott Mafuma ambaye ameimba Kizulu kupitia ngoma zake za mapiano, lakini ngoma zake zina trend Tanzania na Kizulu asilimia 99 nina uhakika Watanzania hatujui Kizulu. Why nyimbo zao zina trend? Hatujaangalia upande wa maudhui, bali tumeangalia kwenye melody, kwenye beats na sound ya mapiano. Huwa anatolea mfano sana wimbo wa Despacito. Despacito umeimbwa Kihispanyol. Je, Watanzania wangapi wanajua Kihispanyol? Hilo la kwanza. Ndio wimbo wenye views wengi YouTube, bilioni ngapi? Umeelewa? Bilioni 3. Dunia ina watu bilioni 7. So maana yake ni kwamba nusu ya dunia imeusikiliza na kutazama wimbo wa Despacito. Je, dunia nzima inazungumza au nusu ya dunia inazungumza Kihispanyol? Jibu ni hapana. So kwangu mimi swala la lugha kwenye wimbo huwa nakuja stage ya mwisho baada ya kumalizana na hivi vyote, melody, beat, sound. So mimi kwenye huu wimbo of course, kwa nini nimezungumzia kompa? Maana yake nataka nikupe hii ni sound ya kimataifa, sio local sound. Ni sound ambayo tunaiona inauza duniani, ni sound ambayo ipo kwenye soko. Kwa kwanza kwenye kuteka soko la kidunia, wameanza kuteka soko la kidunia kwenye sound ya kimuziki ambayo ni kompa. Hilo la kwanza. Maana yake wimbo huu una deserve na una level na una standard ya kimataifa kupitia tu sound. Then tunakuja kwenye melody za msanii. Melody za msanii ni ule mvuto msanii, flow ya msanii anavyoimba. Kwa mfano ALIKIBA anavyoimba, ile inaweza ikamvutia mtu anavyo flow, labda BIEN anavyoimba flow yake ikamvutia mtu. Kitu kimoja ambacho kinasababisha nyimbo kwenda viral sana, sio kimoja, vitu viwili. Kwanza ni promotion ya msanii, pili ni dance challenge. Hiki ndo kitu ambacho kinauza sasa hivi duniani kwenye upande wa nyimbo za wasanii. Kwa nini nasema promo? Mfano, namtolea mfano Diamond tu ambaye yuko Tanzania. Sasa hivi ukipita kila kona, watu wanafanya challenge ya wimbo wa Diamond wa Happy. Wengine wanavaa mawigi kama Bruno Mars, kama Diamond.
Then wana act like kama Diamond alivyovaa. Na hiyo challenge imeanza kufanywa kwa kutumia picha za AI ambazo zinatengenezwa. Watu wanaendelea kuraise hiyo challenge ya picha tu. Lakini ukiweka picha umeweka wigi na kuvaa ile kofia kama Bruno Mars au kama Diamond, maana yake una promote, ni promotion, ni njia ya promotion ya wimbo wa Diamond wa Happy. Pita mtandaoni, angalia ma content creators wanavyofanyia challenge, wanavyoweka sound kwenye picha zao, kwenye posti zao, wimbo wa Happy wa Diamond. Na ndio maana juzi nikazungumza kwenye recap nikasema katika kitu ambacho Diamond anajaribu kuwa manipulate watu ni kufollow ma content creator na kucomment kwenye posti zao. Tayari anakumanipulate kisaikolojia, anakuiba, anakufanya like, nitatumia kauli hii inawezekana ni mbaya, kama mtumwa kisaikolojia, huwezi kuielewa. Na ndio maana watu wanaenjoy waposti video ya Diamond au picha wakijifananisha na Diamond, then wamuone tu Diamond ana comment au anamfollow. Na ndio maana Diamond anafollow watu kama njugu sasa hivi. Ukiposti anakufollow, ukiweka su picha anakulike na kufollow na kucomment. Kisaikolojia anakuiba bila wewe kujua. Hiyo ndio njia mojawapo ya promotion ambayo Diamond amewini kufanyia nyimbo yako ya Happy. Na ndio maana kila kona ukipita mtandaoni watu wanafanya challenge na kuposti nyimbo ya Diamond na kutumia sound ya wimbo wa Diamond kwenye posti zao, kwa sababu target ni moja: aidha wamuone Diamond anamfollow, aidha amuone Diamond ana comment, aidha amuone Diamond ana share posti yake. Hiyo ni akili ya production, I mean ya promotion. Sehemu pekee ambayo Diamond amewini ni kuwateka vijana wenye nguvu mitandaoni. Amewateka vijana wote wenye nguvu mitandaoni, na ndio maana wao wanasupport wimbo wa Diamond. Aidha wengine wanajua wanachofanya au wengine hawajui, ila wanachotaka tu reaction ya Diamond. Na Diamond ya react kwenye post yako, obviously lazima itaenda. Ikienda manake utatafuta posti nyingine uitengeneze ili Diamond ya comment au akufollow. Tayari kisaikolojia, tayari kibiashara unamsaidia kwenye kufanya promotion. Sio kosa la Diamond. Diamond anachotaka jambo lake liende, na ndio maana anajaribu kudili na ma content creator na watu wa mitandaoni. Nafikiri nilizungumza, then majibu yake mmeyaona. Diamond sio kiposti, ana comment, ana like, ana kufollow. Sasa wewe unafurahi, ndiyo ni raha kufollow Diamond kwa kufollow, lakini utaendelea kufanya challenge za nyimbo za Diamond kila wakati ili uone reaction ya Diamond. Ndiyo akili ya biashara, ndiyo akili ya promotion. Sasa nirudi njia ya pili, ndio maana nilitolea. Sasa njia ya kwanza ambacho akina Alikiba wanatakiwa kufanya na Bien ni kuhakikisha wanawekeza kwenye promotion. Nimeona kuna mtu mmoja akacomment kwenye post yangu akasema, sasa tunawaangalia content creator tuone wataifanyia challenge hii nyimbo ya Alikiba na Bien. Unawaangalia je, Alikiba ametengeneza mazingira gani? Alikiba na Bien wametengeneza mazingira gani na hawa ma content creator? Wametengeneza mahusiano gani na ma content creator? Je, wana uwezo wa kuwafollow? Wana uwezo wa kucomment kwenye posti zao? Wana uwezo wa kushare posti za hawa ma content creator? Hilo ni swali lazima ujiulize, kwa sababu ili uweze kumfanya mtu awe royo kwako, akupende, awe anashare kazi zako, awe anakufanyia promotion bila hata wewe kutaka, lazima muonyeshe mapenzi na upendo. Alikiba atawafollow hawa ma content creator? Amini Alikiba na Bien watawafollow, watacomment kwenye kazi zao. Diamond anaweza hivyo, na ndio maana haoni shida, kwa sababu anajua hawa baada ya mwaka mmoja, miaka miwili nitawatumia kwenye kazi zangu, watafanya hii bila mimi kutumia nguvu. Hiyo ni akili ambayo msanii wewe hufundishwi, unatakiwa kuwa nayo. Ngoma ni nzuri, kompa kompa ni sound ya kidunia, ila najua tu katika swala la promotion hapo kuna shida. Ya pili, dance challenge. Lazima ujaribu kubuni challenge nzuri ambayo itareact mitandaoni na watu wataifanya. Diamond ameweza ya kwanza watu kutengeneza pictures kutumia AI. Je, Alikiba na Bien watatumia nini kuteka mitandao? Wao watatumia kitu gani kuwateka watu mitandaoni waweze kufanya challenge ya nyimbo zao? Aidha, kama sio picha, basi watumie nini? Mimi nawapa ushauri watumie PS, na hii nataka nilizungumzie la PS hapa. Katika dance challenge mimi nitawashauri wao watumie PS, watengeneze battle Ya watu, kwa sababu nimeona kuna video moja kwenye scene Bien anaanza anaingia anawakuta kina Khaligraph Jones wamekaa wanacheza pia na baadhi ya wasanii wa Kenya na wale ambao walikuwa Sauti Sol wanacheza PS Arsenal sio na Liverpool kama sikosei. Na hii nitaeleza kwa nini kuna vitu nitaeleza ambao sijavipenda. Sasa ile waifanyie challenge, waambie vijana mitandaoni, bwana nataka mtengeneze mcheze finali kwenye PS. Andaa timu yako A na timu yako B, then fanyeni challenge wimbo wa finali. Hiyo ndio challenge ambayo itafanya wimbo uweze kuzungumziwa kila kona. Tumieni tu wazo la kutumia PS the way alivyotumia Bien na wasanii wenzake. Sasa watumie PS, na mimi nitaeleza kwa nini sijapenda kwenye PS. Kwa sababu kama Bien na Alikiba walianza kwa kuonyesha Taifa Star na Kenya, nilitegemea kwenye video tamuona Alikiba na Bien wanacheza PS. Badala yake nimeona washabiki wa Arsenal na Liverpool. Kulikuwa na maana gani ya kutumia bendera ya Tanzania na Kenya? Kulikuwa na maana gani kwamba tutumie bendera ya Tanzania na Kenya? Then kwenye PS, kwenye finali sasa, kwenye game, kwenye content ilipo, nyie mnaweka watu wengine, Alikiba hajaonekana kabisa kakaa pale. Kama Alikiba hana mahusiano mazuri na wale wengine wasanii wengine, kwa nini asingekaa Bien na Alikiba hata kama ni game ya uongo na kweli? Mnatuchapa sisi tulitegemea. Unajua faida yake ni nini? Faida ni kwamba ukiweka Taifa Star na Kenya, manake una uwezo wa kuwafanya mpaka vijana mitandaoni wakaanzisha bato za Tanzania na Kenya, challenge ya kucheza PS Tanzania na Kenya, Alikiba na Bien, nani kafungwa, nani kafunga mwenzake ametoka draw. Manake mnatengeneza mazingira vijana mtaani wacheze PS na wasaidie kufanya promo ya wimbo wenu. Diamond katumia advantage ya picha ya wigi, picha leo ina trend mitandaoni. Kwa nini mnashindwa kuwaza kitu kidogo tu ambacho mlikianzisha? Ai, yani kuna vitu vidogo tu mmeanzisha kitu kizuri, badala mkifanyie kwenye video, hakijaonekana kwenye video. Na mimi nilitegemea Alikiba atakaa na PS kwenye PS na Bien wanacheza game, badala yake hamna chochote. Hiyo ndo sini pekee ambayo ina uwezo wa kufanya wimbo ka trend, kwa sababu vijana wengi wanapenda kucheza PS sasa hivi. Hiyo ni akili ndogo tu. So Bien na Alikiba still bado nafasi mnayo. Mna uwezo wa kutengeneza clip nyingine ya challenge, mkacheza PS, then vitu vikaondoka. Na mimi najaribu tunaangalia dunia sasa hivi, modern, vitu gani vinaenda zaidi. Ya kwanza. Ya pili, kosa ambalo nimeliona na sijajua kwa nini. Alikiba na Bien, wimbo mkali, mweza kushuti video kama hiyo kweli? Ni kama mmeshuti na simu ya mkononi ambayo haina hata HD. Sitaki kumention jina la kampuni ya simu yoyote. Ila mmeshuti na nini wazee wangu? Alafu imeandikwa official video. Video gani hiyo? Mimi nimependa wazo. Ni indoor. Ni kama kuna house party fulani. Wazo zuri. House party, tumekaa kwenye house party, watu wanacheza PS, wengine wanachoma nyama. That's the good. Wala mtu ambaye atasema video ya Alikiba na Bien wazo baya, wamekaa sehemu moja. No, kila wimbo una idea yake. Idea yao nimeipenda. Idea ni house party, wana party, wengine wanachoma nyama, wengine wanakula, wengine wanaogelea swimming pool, wengine wanacheza PS, si ndio? Lakini quality kweli, Alikiba na Bien mnatupa quality ya video kama hiyo. Serious, my brothers and my sisters. Level yenu ya kuingia kwenye ushindani, video kama hiyo, quality hiyo, kweli tunazungumza kuingia kwenye ushindani. Hii ngoma inaweza kafika mbali kupitia audio tu. Why mwachie video hivyo mbovu hivyo jamani? Yaani video mpaka ina kama manyunyu fulani hivi, kama ina ukungu. Mmeshuti na nini? Yaani ni swali langu ambalo nimejiuliza sana. Mmeshuti na Mark II, Canon au nini? Au na simu? Ndio maana nimesema sitaki kumention jina la simu ya mtu. Ila mmeshuti kwa kutumia nini ndugu zangu? Haiwezekani standard ya Alikiba na Bien wakatupa video mbovu hivyo. Otherwise wangesema hii ni visualizer au video lyrics, sio official video. Lakini official video quality mbovu hivi. Serious jamani. Mimi kiukweli nimeitazama nikarudia mara mbili, nikauliza mpaka kwenye page yangu, jamani, labda mniambie sio official video, lakini ni official video. Mmetuangusha kwenye video. Video ni mbovu, wala hata tutaki kudanganyana. Standard, mwangalieni Diamond. Kwa nini siwatese? Of course mtasema hamtaki kushindana na Diamond, lakini atawatesa sana. Atawatesa sana kwa sababu jamaa anawekeza kwenye video. Video kuwa indoor sio kitu kibaya, wazo zuri la house party, wazo zuri, lakini ndio standard hiyo jamani ya quality 720 au 480 hiyo. Maana sidhani kama hata ina 1080 ile. Kiukweli katika upande wa video Alikiba na Bien mmetuangusha na mmeangusha mashabiki zenu. Otherwise labda mseme mtarudia video.
Kwa hiyo katika mapungufu mimi nimeona ni mawili ambayo najua haya wamefanya sio standard yao ya mawazo yao. Umeshanielewa eh? Hiyo nilitaka nizungumzie, lakini overall ngoma ni nzuri. ALIKIBA na BIEN huwa wana combo nzuri, tukianzia kwenye wimbo wa Unconditionally By ambao ulitoka miaka 10 iliyopita, baadaye kaja wimbo ambao uko kwenye album ya The Only One King ya ALIKIBA, standard yake nzuri. So sasa hivi pia tumeona hii nyingine ya final, wimbo ni mkali, kompa kompa, ni sound ya kidunia, ni sound kubwa duniani, wala hatutaki kusema local, sound ya kimataifa. Ni wao tu kufanya promotion. Shida ni promotion tu, wimbo uchezwe clubs, wimbo ufanyiwe challenge, hiyo ndo shida. Mkiweza kuwini katika hilo, hii ngoma ni kali, itaondoka. Na of course kwenye swala la uandishi na kuimba, ALIKIBA na BIEN, ndio maana nimesema mimi sitaki kuwa jaji ALIKIBA na BIEN kwenye uandishi, sitaki. Mimi najaji kwenye vitu vingine vya msingi ambavyo vinaondoa credibility. Kitu kimoja kikiwa kibovu kinapunguza hata ile uzingatiaji wa video. Anyway, na wewe dondosha comment yako niambie nilichozungumza ni sawa, unakubaliana na mimi? Mimi ni Mando. Hii ni recap na Mando. Tukutane next time siku ya Ijumaa kwenye recap nyingine. Ciao.